Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine, siku nyingine, siku njema na ya kupendeza. Nimeona komenti nyingi na nimeona wengine wakiniuliza, wengine wakijua labda pengine katika somo la kwanza ambalo tulianza kujifunza kwamba nilikuwa natetea dhambi, lakini kweli si kwamba nilikuwa natetea dhambi, nilikuwa ninaeleza zipi si dhambi na zipi ni dhambi. Dhambi ni muhimu tukazifahamu. Tukizifahamu dhambi itakuwa ni rahisi kumuona Mungu kwa sababu tutazikwepa dhambi. Dhambi hazifai, dhambi ni mbaya, dhambi ambazo zimekemewa kwa mujibu wa katiba yetu kuu ambayo ni Biblia, ni lazima zikemewe makanisani. Ndio maana tunazifahamu dhambi. Najua unazifahamu hata bila mafunzo mengi, mmeshafundishwa huko, mnazifahamu dhambi. Dhambi unaweza kuziona katika Ufunuo wa Yohana 22:15, unaweza kuona Ufunuo, unaweza kuona kile wa Korinto wa kwanza 6:9, wa Galatia, wa Efeso na vitabu vingine, hata Agano la Kale, vitabu vingi vimeeleza kuhusiana na dhambi na vimedhihirisha watu kama hawa hawatauona ufalme wa Mungu. Hizo ni dhambi ambazo ni dhahiri na zinatakiwa zikwepe, ziachwe, kwa sababu ni dhambi ambazo hazifai. Tena asante sana, ukisoma Ufunuo wa Yohana 21:8 anaelezea, anasema waoga wasioamini na nini, wameelezea na dhambi moja ambayo inasaulika sana, waoga. Waoga wanasaulika, yani waoga wanadhani mtu akiwa amemwamini Mungu alafu ni muoga, anaona uoga si dhambi. Mtu ameokoka, anamtukuza Kristo na kila wakati wa kwenda ibadani hakosi, kila siku ya kwenda ibadani hakosi. Ni mtu ambaye anahudhuria kila linalohusiana na Mungu kanisani au katika eneo lolote ambalo linahusiana na Mungu, kwamba wakialikwa kufanyaje, yupo na Mungu na anamuomba Mungu hata akiwa nyumbani. Lakini hii dhambi moja imesaulika, pengine ndio nizungumzie hapo hapa kwamba uoga haufai na ni dhambi. Biblia inaelezea kabisa kwamba hiyo nimesema Ufunuo wa Yohana 21:8 anakuambia waoga na wengine wasioamini na wengine wengi wametajwa hapa, najua mnazifahamu, hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukiwa muoga, ukiwa unaogopa, manake wewe uliyeokoka hutakiwi kuogopa, kwa sababu ukiogopa ni dhambi. Na mtu aliyemuoga kwa nini ni dhambi? Kwa sababu hawezi akafanya lolote. Muoga ni mtu ambaye hana uhakika na Mungu, kwa sababu ana Mungu, manake ana ulinzi. Kuna mtu yupo mwenye nguvu, si mtu tena, ni Mungu. Angekuwa mtu ningesema ni dhaifu. Ni Mungu halisi, yupo nyuma yake, yupo mbele yake, yupo kushoto, yupo kulia. Anatakiwa afanye lolote ambalo linampendeza Mungu kwa wakati wote, aweze kuhubiri Injili, aweze kuombea watu, aweze kutangaza bila kumwogopa mtu sehemu yoyote kwamba Mungu anaweza, Mungu anaponya, Mungu anafanya. Maisha yake adhihirishe Mungu. Kwa uoga wake atashindwa kutimiza majukumu ya kimungu. Mfano, tuashumu mtaani kuna mtu mmoja anasema ni mchawi sana, au huyu mtu ana mambo ya ajabu ambayo kishirikina na mambo mengine ambayo yanaogopeka unayoyafahamu wewe, wakataja. Alafu yeye akamuona yule naye akawa anamuogopa kwa sababu yule huo uoga kumuogopa wakati anamwamini Mungu ni dharau kubwa kwa Mungu. Manake amesema wewe Mungu huna uwezo zaidi ya huyu mchawi. Kwa hiyo ndio maana uoga ni dhambi. Mtu anayemwamini Mungu hana cha kuhofu, maana Mungu ni zaidi ya kitu chochote unachofahamu wewe. Ukimwamini Mungu huna shida yoyote, huna matatizo yoyote, hakuna la kukusumbua. Ndivyo unatakiwa ujue, maana Mungu ndiye aliyeviumba vyote unavyoviogopa, ndio alivyofanya vyote unavyoviogopa. Mungu ameviweka na ana uwezo wa kuvikontrol, ana uwezo wa kuviondoa, ana uwezo wa kuvifanya vyovyote vile. Lakini unapoogopa, maana yake hutaweza kuhubiri Injili. Unasema nikitaka nikahubiri hapa nikapigwa vichomi, nikitaka nikafanya hivi wasio wakanisema vibaya, watasema na wewe yani kila kitu kitakuwa, kila unachokufanya kina doubt, yani kila kitu kina tatizo. Na ndio maana uoga ni dhambi kubwa. Yoyote unayeogopa, unanisikia mahali hapa, unamdhalilisha Mungu na unamtenda dhambi Mungu na unamshusha Mungu, unamfanya Mungu si chochote zaidi ya hicho unachokiogopa. Iwe ni matatizo, iwe lolote unaloogopa. Kama una matatizo, unajua hili tatizo Mungu haliwezi, niende nikafanya hivi, niende kwa waganga. Una biashara, biashara hii wenzangu wao wanafanya sana kwa sababu wanaenda kwa waganga, wana madawa. Wewe unashindwa kumuomba Mungu wako afanye, maana unamfanya Mungu ni dhaifu zaidi ya wale wanaoabudu miungu mingine. Unamfanya Mungu ni dhaifu zaidi ya kile unachokiogopa chochote. Kumbuka, ni chochote chochote ambacho kinasababisha unachoogopa chochote, badala ya kumwita Mungu akifanye kiwe sawa au akitengeneza, akiimarishe, abadilishe, wewe unaogopa, maana yako umemfanya Mungu ni dhaifu asiyeweza kukifanya hicho, na ndio maana ni dhambi. Na ndio maana Yohana anatuambia kwamba watu kama hawa wote ni katika ziwa la moto, kwa sababu wanakuwa wanamshusha Mungu, hawamuonyeshi Mungu jinsi alivyo jamii na mazingira yote ambayo yanawazunguka watambue kuwa Mungu ni mkuu, Mungu ni muweza, Mungu ni mponyaji, Mungu ni Mwokozi. Haya yote wanayakosa kwa sababu mtu ambaye anatakiwa ayawakilishe katika jamii, ambaye ni shahidi, ni mwakilishi wa Mungu, maana Mungu anakaa ndani yetu ili awakilishe, sisi ni vyombo, awakilishe vizuri. Hawezi sababu ya uoga. Na ujiulize wewe uliye muoga, ambaye unaogopa, Unaogopa mateso, unaogopa majaribu, unaogopa kutukanwa, kwa ajili ya Mungu. Na Biblia inasema yeyote ambaye atakuwa yupo tayari kukipoteza chochote kwa ajili yake yeye atakipata, na ambaye hatakuwa tayari, yaani mtu ambaye atataka akipate au akilinde au akihifadhi chochote kwa manufaa yake, lazima akipoteze. Kwa nini? Kwa sababu ambaye atakuwa yupo tayari kufanya lolote kwa ajili ya Mungu, hata kama akiangamia kwa ajili ya Mungu, huyu mtu Mungu atamlinda, maana anamwamini, sio mwoga, ni mtu wa Mungu, Mungu hatamwacha. Lakini yule ambaye anataka tunze kwamba nitunze heshima yangu, nijitunze na familia yangu, naogopa ushirikina, naogopa chawi, naogopa si mama wakorokoro yote ambayo yako duniani, ujue kabisa kwamba unamkosea Mungu na lazima jehanamu itakuhusu, kwa sababu wewe unamshusha Mungu. Jifahamu kama umeokoka, unamwamini Kristo, kwamba ikiwa unaogopa chochote kile unakiogopa, unaogopa baadaye kwamba hapo muwakilishe Mungu vizuri, jehanamu inakuhusu na inakusubiri. Haijalishi unashinda kanisani, haijalishi ni mhubiri, haijalishi ni mwimbaji, haijalishi ni mchungaji, haijalishi una cheo gani, una nafasi gani, lakini una uoga ndani yako. Na ndio maana hebu angalia, Petro alikuwa muoga kabla kujazwa Roho Mtakatifu. Petro alimkataa Mungu mara tatu kabla kujazwa Roho Mtakatifu, lakini siku ya Pentekoste alikuwa kwanza kuwajibu wale wa mataifa wanaosema kwamba hao wamelewa muda huu, kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani yake. Uoga ulimtoka, akawa ni mtu wa Mungu, hamna uoga. Mwangalie Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa, hamna kuogopa. Maana mtu yoyote anayeogopa ni jehanamu. Mtu aliye na Mungu hana hofu. Kwa kama umeokoka, una kazambi kauoga, katubu sasa na mwambie Mungu, ninaanza upya. Mungu nisaidie. Mwambie Mungu na hata kuacha. Asante sana, ubarikiwe. Utajua unaogopa nini. Wewe unafahamu unachokiogopa. Kitu gani umekiweka kwamba Mungu aweze akafanya? Kitu gani umetumia njia zingine na sio Mungu, na Mungu angeweza kukifanya? Umetoa nguvu na mamlaka na uweza kwa vitu vingine, Mungu mwacha pembeni. Wewe unajua. Katubu, anza upya. Dhambi zingine zote tunazifahamu, ila hii huwa inasahaulika sana. Na tutaendelea somo letu kama lilivyokuwa limeanza kwamba dhambi ambazo si dhambi na dhambi ambazo ni dhambi tunazisema, na ambazo zinaachwa ndo kama hizi tunazirejea, zitaongelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na